Lion, in short wananiita Heart. Unajua wanasema kama kumekucha kumekucha, najua imeangaza. Sasa mimi nataka niseme hivi, unajua kuna viongozi ambaye wanastahili na viongozi ambaye wako na maono na wako tayari kupeleka nchi yetu mbele. Kwa hivyo mimi nikiangalia kiongozi ambaye ni kiongozi mkubwa, ni kiongozi shupavu na ni kiongozi ambaye ni msomi, kiongozi ambaye amebeba madigrii na madigrii, kiongozi ambaye anaweza fanya hii nchi ibadilike hadi wananchi wa hii nchi yetu wakuja waone kumbe tulikuwa tunapoteza wakati. Mimi nataka niseme hivi, kiongozi ambaye mimi ninayemuongelea hapa anajiita Wajackoyah, kiongozi ambaye tulimuona alipoingia na akasimama urais, ambaye hakuogopa, alizunguka makaunti 47 yote. Kiongozi ambaye tuliona hata vile watu walijitokeza wakampigia kura na kura zake ni kuibiwa, ziliibiwa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, kiongozi Wajackoyah ni kiongozi ambaye ako anatupeleka mahali. Sasa mnaweza ona amenyamaza aongei, lakini msione kunyamaza kwake ati sasa hajui chochote. Mimi ambaye nimesimama hapa hivi nimeshaona Wajackoyah na nikaona anastahili hata kukuwa msemaji wa Waluhya, wa jamii ya Waluhya. Mimi naona kiongozi ambaye amekomaa, kiongozi ambaye ako na maono, kiongozi ambaye anaweza ongelesha kina mama, anaweza ongelesha wasichana, anaweza ongelesha kila rika, hata mababu zetu na nyanya zetu, na waweze kumsikia. Unajua kuna siasa zingine zinakuja, hata nikiangalia katika jamii ya Western huko kwetu, unakuja unaangalia watu wengine, yani mpaka unajiuliza hawa pia wanataka kukua, wanataka kusema kwa jamii ya Waluhya. Mimi nikiangalia mtu kama Wajackoyah, hata Atwoli yeye anamkubali. Nikiangalia Wajackoyah anakubalika, na yeye ni mtu ambaye amepitia changamoto. Kwanza chini hapa, Wajackoyah amekuwa akilala mpaka kwa street. Wajackoyah tu huyu hivi amepitia mambo na mambo. Kwa hivyo yeye akona Kenya ndani yake, yeye akona Kenya, si ati yeye ni mgeni kwa Kenya, akona Kenya ndani yake, na anajua vile vijana wanateseka kwa ground, anajua kila matatizo, anajua. Maana ni beta yule mtu ambaye amekunywa strungi kuliko yule amelelewa na Cerelac. Ukiangalia Wajackoyah, yeye hajalelewa na Cerelac. Wajackoyah amekunywa strungi. Kwa hivyo strungi anajua maisha ya ground ni nini. Anajua huyu kijana akikosa kazi atabehave aje. Huyu mama akikosa kazi atabehave aje. Wajackoyah anajua. Na ndo unakuja unapata Wajackoyah akakuja akasema bangi inalete mabilioni na mabilioni. Watu wakaanza kumpinga, kumpinga, kumpinga. Akasema mambo mingi sana Wajackoyah. Akasema bangi, akasema makende ya fisi, akasema ni, yani watu wakaona ni kama yeye amerukwa kichwa. Wajackoyah ni msomi. Yeye ni msomi na anaelewa chenye anaongea. Na yeye haongei ati kuongea, anaongea kitu. Maana Wajackoyah alikuwa anatafuta ile ku create employment kwa huyu mwana youth mwenye leo hii anaingia kwa street anaanza kudemonstrate. Wajackoyah alikuwa anataka ku create employment. Mimi nikiangalia Wajackoyah na niangalie na Orengo ambaye ni governor, mimi nataka niseme hivi, ukiangalia Orengo, Orengo ni msomi na tumeona Orengo amekuwa akipigania hii chama ya ODM, amekuwa akipigania mpaka baba Raila Amolo Odinga. Tukaona Orengo alikuwa anabeba mpaka mafaili. Ninakumbuka nikirudi nyuma wakati wa Chief Justice Maraga, Orengo alikuwa pale. Kwa hivyo hawa watu wasomi ni watu ambaye wanaweza peleka uchumi wa nchi mbali. Kwa hivyo mimi naona mtu kama Wajackoyah wakishikana na Orengo, mimi naona Hawa wawili wanaweza peleka hii nchi mbali sana. Wajackoyah akuwe rais, Orengo akuwe yeye ndo makamu rais. Wameshikana na kuambia hii nchi inaweza badilika mpaka hata watu wanaweza stuka sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Wajackoyah, nataka utafute ndugu yako Orengo, mkae pamoja, mshikane. Mimi ninajua nyinyi ni kiboko ya hao wafisadi, nyinyi ni kiboko ya hao watapeli, nyinyi ni kiboko ya hao ambaye hawataki hata sisi pia tukae Karen. Wametuweka maisha tukae maisha ati sasa sisi tukae tu maisha ya kuwaimbanga tu, tusiaienda hata. Mimi ninajua Wajackoyah akishika, Orengo ashike, mimi naona hata mimi mwenyewe tu hapa hivi nitatoka mahali nakaa na maisha itabadilika. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wajackoyah na Orengo tunawahitaji muamke. Wajackoyah amka, amka, anza kutembea. Orengo amka, sasa ni wakati muamke, msikue pali pamoja, amkeni, amkeni. Mnahitajika hapa kwa ground, mnahitajika na kina mama, mnahitajika na kina dada, mnahitajika kwa ground. Wajackoyah na Orengo, ni wakati wenyu muamke. Hii siasa ya kufinyiliwa, na ndio kwa maana unakuja unapata mti wenye matunda upigwa mawe, kwa sababu mko na matunda, na matunda yenyu ni kubadilisha uchumi wa nchi, ni kubadilisha jamii, ni kubadilisha maisha ya vijana. Ndio kwa maana mnapigwa mawe, mnafinyiliwa. Na sisi tunasema nyinyi ambaye mnafinyiliwa, tutasimama na nyinyi, tutasimama na nyinyi. Maana sisi saa hii hatuishi kujivunia, tunaishi kuvumilia. Lakini tukiwa na nyinyi tunajua tutaishi kujivunia na tutatoka katika hizi pingo za ukoloni, hizi pingo za kuvumilia. Hatutaki hiyo maisha. Orengo na Wajackoyah, tunataka mtutoe kwa pingo za kuvumilia. Tunataka kuishi maisha ya kujivunia. Hiyo ndo kitu tunataka. Hata kama mtakuja mseme mnakuja kubadilisha watu watoke kwa kuvumilia wawe kwa kujivunia, sisi tuko na nyinyi na hiyo ndo tunataka. Na slogan yetu itakuwa tutaki maisha ya kuvumilia, tunataka maisha ya kujivunia. Hiyo ndo itabaki ndo slogan yetu. Tunajua Wajackoyah na Orengo wanalete kujivunia, sio kuvumilia. So kwa hivyo hivyo ndo mimi naweza sema, maana watu wanalia, people are crying, watu wanateseka hapa chini. Ukiangalia mambo imechange na kubadilika. So kwa hivyo tunasema hivi, Wajackoyah,
Sasa umesema hii bangi inaweza leta kazi mingi kwa vijana.
hiyo ni ile ku create employment. Maana ukiangalia kama vitu kama Muguka imeajiri vijana wangapi? Unajua Muguka, hii Muguka ukiangalia vijana ambao wameajiriwa na Muguka, hii miraa ukiangalia vijana ambao wameajiriwa nayo wanalipa ndani manyumba.
Kumaanisha hata Uganda watu wameomoka mbaya sana, hata TZ.
Watu wameomoka, watu wameomoka. Unaona hizi vitu zenye zinadharuriwa hizi ndo zinafanya watu bilionea. Unaona hizi vitu za kudharauliwa tu, na unaona ile ushauri yenye Wajackoyah aliongea watu wakaidharau, hiyo ndo wengine wao ni mabilionea ndani ya hiyo ushauri. Hayo maneno tu, hiyo akili ya Wajackoyah. Kuna mtu mahali aliiba hivi, akaiiba akajua, oh, kumbe hii ni kitu, maana ilikuwa ni kitu imejificha. Unaona? Na kuna mtu sahii ni bilionea na ameajiri watu. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema
So kumaanisha unasema kuna wale watu kadhaa wameomoka na hii mambo ya bangi hapa Kenya.
hii mambo ya bangi, kuna watu hapa Kenya kwanza ni wengi sana. Ni wengi sana mpaka wako na maploti, hata wengine tuna maploti, ma estate, wameajiri watu, wana drive magari makubwa makubwa. Unaona? Maana hiyo ndo kitu wanaishi nayo. So kwa hivyo mimi nasema akili na ushauri wa Mheshimiwa Wajackoyah, mimi naona ilikuwa ni kubadilisha uchumi wa nchi na ni ku create employment kwa vijana ambaye wamesoma wako na madigrii lakini hawana kazi. Unajua kuna mahali unaweza pata huyu yeye anataka kufanya nini? Biashara, anataka kufanya, watu wako na nini tofauti tofauti.
Na hii makende ya fisi hii.
So hiyo makende ya fisi pia Wajackoyah akikuja na hiyo, ni mtu mwenye amefanya research. Amefanya research na anajua hii Itasaidia ache. So kwa hivyo Wajackoyah chenye alikuja nacho, yeye alikuja ndio watu unajua wanasema kile kitu inadharauriwa, hiyo ndio inakujanga inakuwa benefit kwa watu. Unaona? So watu wangedharau waone, ai, huyu mtu hiyo yenye alikuwa anaongea, na ndio unaona sahi hata ukiangalia majenzi wanasema better Wajackoyah. Unaona? Better ile ushauri. By the way, mimi nakutana na majenzi wengi.
Wajackoyah ama Wajackoyah?
Wajackoyah, sorry. Majenzi wengi wanasema Wajackoyah. Wajackoyah. Bwana, majenzi wanataka kunimaliza. Waliniona tumepiga na wewe picha bwana. Wanasema wanataka kukuona. Majenzi wanataka kuona Wajackoyah. Unaona? Na wanasema Wajackoyah
Kwa hivyo sasa hii majenzi wameamua kiongozi wao ni Wajackoyah tu.
wameamua kiongozi wao ni Wajackoyah. Kwanza wanasema kama huyu Wajackoyah tulimuona na hati tukamuona na kina Oria, basi sasa huyu ndo kiongozi mwenye anataka kutembea na vijana. Na ndio kwa maana tunakwambia Wajackoyah, toka. Amka, rauka. Wacha kukaa pamoja. Umeshakubaliwa.
Atoi makucha.
Toa makucha. Toa makucha sasa. Toa makucha. Maana vijana wameshakubali, vijana wanakuita. Ukienda Kibera, ukienda Mathare, ukienda kila mahali Huruma, ukienda hata unaona Wajackoyah. Unaona hapa Central. Bwana Wajackoyah ile kura anaenda kupata wewe. Ai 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 ai, kwanza sasa huko ndo wanataka Wajackoyah. Wanasema mtuletee Wajackoyah. Ukienda hapa Kiambu, ukienda Githurai 44, Githurai 45, ukienda Maziwa, ukienda mpaka huko Kahawa Sukari.
Watu wa Mount Kenya wanapenda biashara.
Wanapenda biashara, wanasema tunataka huyu mtu. Wanasema tunataka Wajackoyah. Masimu tunamalizwa nazo. Wanasema wanataka Wajackoyah. Unaona? Wanasema hawataki, au wanasema kura yao ni ya Wajackoyah. So kwa hivyo Wajackoyah, wewe ground ishakukubali, kazi ni kwako. Sisi vijana wako tuko hapa kwa ground, tutatembea na wewe, tutakuuza. Sisi tuko na wewe, maana sisi tunasikia masimu tunapigiwa, watu wakutana nao wanasema wanataka kuona Wajackoyah.
Kwa hivyo nyinyi hamtaki, wewe hutaki mambo ya ati Wajackoyah anakutana na anashikana na kina Natembeya, kina hiyo Kalonzo ama shikane na Ruto.
Ai, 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 bwana, wacha nikwambie,
Wewe unaona aje hiyo mambo?
nikuulize, wewe unaweza kula chakula imeoza? Wewe uone hii chakula iko na vijidudu ndani, hii chakula inanuka, wewe uende uiweke kwa mdomo, hiyo sitakudhuru? Sasa unaona Wajackoyah akijaribu kwenda huko, hata mimi ndamwacha, hata mimi tu hati nisikia ati Wajackoyah ameenda kushikana na timu wa Munyoro. Hebu sikia tu hiyo jina wa Munyoro, ati Wajackoyah ameenda kushikana na bwana hiyo group. Acha nikwambie, ule mtu wa koti kubwa yenye akitembea unafikiri amemwaga githeri huku.
Wanasemanga ni yule mtu wa koti kubwa.
Hiyo Wajackoyah, don't try that at home. Ukitaka sasa kuvunja mafansi wako moyo, unajua wakati tulisikia tu Wajackoyah amesema watu wenye hawana agenda hawa, agenda yao tu ni Ruto must go, na akatoka huko akaachana na hao, watu walifurahi, watu walifurahi.
Sasa inaposti sana.
Hata wananiambia hat uko wewe
Kumaanisha wewe ukipata Wajackoyah akikuwa president, ukipata bangi gunia moja umeomoka.
bwana, nakwambia hiyo umeshakuwa milionea. Kwani hii Kenya si unaona tu watu wanakuwa tu mamilionea hapa hivi? Kwani sisi ndio tutaki kuwa milionea? Hata sisi tunataka kuwa milionea, na ndio kuwa milionea lazima tufuate akili ya Wajackoyah na ushauri wake, na hiyo itasaidia wengi. Maana ukiangalia hata watu wa mlima wanapenda biashara na wanajua hiyo ndo biashara, unaona.
Kumaanisha hawa wanasiasa wataki wananchi wa kawaida wapige biashara.
Hawataki kwa sababu wanajua watakuwa matajiri na sasa watashindwa wale ambao watakandamiza, unaona. Juu wanajua sasa ile mambo na handa utaita ku juu sasa
Kumaanisha hawa wanasiasa huwa wa kampeni huko Karen na Runda.
huko utaenda kukampenia nani? Huko hata pasta akienda kuanza kupiga nduru kwa street anaambiwa wewe ni shida gani imekuleta, chukua hii na uende. Huko hawatakingi hiyo. So kwa hivyo unakuja unapata yani huyu mwanasiasa yeye, kuna wale wanasiasa, unajua kuna watu, kuna wanasiasa mwenye yeye anaweza kusaidia. Mostly wanasiasa kama kina Wajackoyah. Wajackoyah ni wale watu yeye anataka akuinue, ndo nasikia wanasema usinipee samaki nifundishe kutoa samaki.
Kukula, kutoa samaki.
Sasa Wajackoyah yeye hataki kukupea samaki, anataka kufundishe kuvua yule samaki. Na ndio unaona kuvua yule samaki akakuja na ile idea inaitwa nini? Panda bangi, akakuja na hiyo makende ya fisi, akakuja na hizo mambo.
Hiyo ndo njia moja anakufundisha kuvua nini? Samaki. Unaona? Sio ukuja kupea samaki. Yeye sasa anakufundisha kuvua.
Na nimesikia ukisema ati Orengo na Wajackoyah washikane hata kuwe deputy wake. Na huyu Orengo ameenda governor one term.
Mimi sasa
Maanisha hatarudi tena governor tena.
bwana, wacha nikwambie, unaona Orengo hapa bwana, wacha nikwambie Orengo hata anastahili hata kukua tu. Unaona Orengo hapa huwezi mfikia. Wajackoyah hapa huwezi mfikia. Na unaona hawa watu wasomi hawa watu wasomi ndio wanaweza peleka nchi mbali. Wewe unaona Orengo amekuwa lawyer. Orengo, unaona Orengo amesaidia kama baba yetu Raila mara ngapi? Party ya ODM ameisaidia mara ngapi?
Mara mingi sana, mara mingi sana.
Mimi hata nashangaa sana nikiona ati Orengo anapigwa vita saa hii. Yaani wacha nikwambie, unaweza
Nimesikia Wajackoyah pia akisema juzi, yeye ndiye alikuwa na test chakula ya baba ya Raila.
Yeah.
Baba Raila wakati alikuwa mgonjwa.
Yeah. So unakuja unapata ni ukweli.
Ni ukweli hiyo maneno?
Kwa sababu gani? Unaona Wajackoyah anajua familia ya Oginga Odinga sana.
Mahali kuna viti
Unaona? Wajackoyah anawajua. Unaona? Na anajua hiyo familia.
na si mimi niko hapo.
Na Wajackoyah ni kama ni mmoja wa hiyo familia na anaaminika. Unajua Wajackoyah ni mtu wa kuamini. Wajackoyah ni mtu wa kuamini yeye. Unaona? So Wajackoyah yeye huwezi mlinganisha. By the way, acha nikwambie kuna viongozi hapa nje nasikia tu wakibweka bweka. Na unaona kiongozi msomi, yeye huwa bweki bweki. Na wakati atatoka kuongea, akiongea neno moja hivi, point. Akiongea neno moja hivi, point. Na hizo point unapata zinakuja zina. Bwana nakwambia unaona hata huyu Wajackoyah. Acha nikwambie huyu ni kiongozi mwingine mimi sijaiona. Unaweza muona amenyamaza tu hivi. Ananga? Alafu yeye si mtu ati nini nini. Yeye tu ni mtu tu anakaa tu, ukimuona tu anakaa tu.
Ako simple.
Ako tu simple. Wajackoyah ako free na kila mtu.
Ako free na kila mtu.
Yeye sio ati ule kiongozi atakuona ati anakuhepa ati anainua kioo ya gari juu.
Ako free na kila mtu.
Yeye ako free na kila mtu. Anapenda mayouth, anapenda kina mama, anapenda kila mtu. Na Wajackoyah yeye hananga ile ati kukubagua ama ati anaenda na standard yake. Wajackoyah anarudingi standard ya mwananchi. Na huyo ndo kiongozi. By the way, that's a big secret. Wajackoyah anarudingi ile nini ya level ya mwananchi. Hataki ati aonekane ati sasa yeye akue juu. Anarudingi.
Kumaanisha Wajackoyah amesaidia watu kadhaa.
Wajackoyah amesaidia watu kadhaa. Hata kuna mama, I think huyu mama, I'm sorry nilikuwa karibu kusahau. Huyu mama biashara yake, huyu mama Wajackoyah amemsaidia na amemsaidia zaidi.
Nataka leta hapa.
Unajua by the way,
Ule mama niliona amebeba mtoto. Niliona amebeba mtoto fulani na baba huku na mama huku.
ya alimsaidia kwa sababu gani? Hiyo ni familia. Na Wajackoyah hangetaka hii familia waingie. Unajua, unaona mama anaweza ingia kwa mambo zingine mbaya mbaya anapoona kuna msaada, unaona. Lakini Wajackoyah alitaka kuleta familia pamoja kwa kuwasaidia, unaona.
Kumaanisha mama alipata mtoto na kuwa na uwezo ya kununulia mtoto vitu kadhaa.
Yeah. Na ndio kwa maana unao Wajackoyah akachipin na akabaki amewasaidia ili waweze kusaidia. Na bado huyu Wajackoyah tena nimesikia pia anataka kusaidia ndugu yetu. Unaona? Kuna ndugu yetu pale alikuwa anafanya biashara pale Matungu ambaye biashara yake iliporwa na akabaki amerudi maisha hohehahe. Lakini nashukuru Mungu maana kupitia ndani ya Wajackoyah, Wajackoyah amekubali amsaidie aweze kuinua biashara yake. So kwa hivyo tunataka viongozi kama hao.
Na huyu ni kiongozi bado hajachaguliwa.
Na bado hajachaguliwa. Can you imagine vitu zenye anafanya kwa ground bado hajachaguliwa? Na what if sasa akishachaguliwa? In another word atafanya zaidi. So kiongozi ndio unasikia tunasema tutaki sio bora kiongozi mbali kiongozi bora. Na huyo kiongozi bora ni Wajackoyah akishikana na Mheshimiwa Orengo. Mimi naona hapo hivyo tutakuwa tumeona mwangaza. Maana sasa hivi tuko kwa giza.
Au sasa watakuwa ni wakili wote.
Wakuwa wakili wote. Bado nakwambia nchi inaweza enda mbali sana. Wachana na hii mchezo ya kina Martha Karua hii. Hii hakuna kitu hapa.
Ukora itaisha.
Hiyo ukora kwanza Gachagua ndani, Martha Karua ndani. Tunaweka ndani. Tena tunawakumbusha tu 207 mlituibia. Yeah.
Okay.
So kwa hivyo na unaona Wajackoyah ana uadui. Unaona? Wajackoyah ana uadui. Wajackoyah bado anapenda kila mtu. Hata mpaka viongozi, hata Raila, Ruto, Wajackoyah ananga uadui. Unaona? Yeye ni kiongozi ambaye
Na kuna kitu yoyote, kuna kitu chochote ashaongea kuhusu mambo ya Suluhu, hasa ni mambo imetokea TZ Wajackoyah ama
unajua Wajackoyah sio kuropoka. Wajackoyah anaendanga na nini?
Unaona?
Mm.
So mimi nikiangalia Wajackoyah kwa mambo na Suluhu Hassan, hebu kwanza wacha tuangalie kwanza ile kitu yenye Wajackoyah anapigania wa Kenya. Unaona? Anapigania vile atabadilisha nchi yetu.
Mm.
Unaona?
Si wale Wakenya wako TZ bado ni wapigaji kura wa huku mama, na bado labda kuna watu wake huko bado.
Ni wapigaji kura huku bado. Unajua Wajackoyah ni lawyer, Wajackoyah ni lawyer, maybe anajaribu kupika pika.
Mm. Mm.
Wajackoyah unajua ni lawyer na bado moshi inatoka na anafuatilia.
Bado moshi inatoka. Mm.
Unajua uzuri wa Wajackoyah, yeye si yule mtu wa kuenda tu prr.
Mm.
Unajua mtu msomi anakuanga na akili sana.
Mm. Mm.
Ule mtu ambaye hajasoma ndo unasikianga ameripuka kama prr. Unaona?
Mm.
Kulipuka lipuka tu kama Gina Gachagua.
Mm. Mm.
Wanalipukanga tu.
Mm.
Unaona? Lakini ukiangalia mtu kama Wajackoyah, unaona tuko na huyu anaitwa anasema snail.
Mm.
Unaona?
Mm.
Snail yeye huendanga polepole.
Mhm.
Anajivutanga, unaona?
Eh.
Lakini ana make sure amefika. Hata kwa safina kila mnyama aliingia, snail alikuwa wa mwisho, lakini ali make sure ameingia na safina ikafungwa.
Mm.
Sasa Wajackoyah anaendanga hiyo mwendo pole pole tu, pole pole tu, na until mpaka kila kitu kitakuja sawa.
Mm.
So mimi nasema hivi, Wakenya, ni wakati tukuje pamoja. Tuliona Wajackoyah alijitoza ulingoni wa kuwania kiti cha urais na aliibiwa kura. Unaona?
Mm.
Ni kuibiwa, aliibiwa. In another word, ndio ilikuwa mara yake ya kwanza, eh?
Alipata kura ngapi?
Wajackoyah aliibiwa. Maana Wajackoyah alipiga karibu milioni 4 huko.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na hata ni kuibiwa, aliibiwa tu. Wajackoyah alipata kura nyingi sana.
Mm.
Na imagine mara yake ya kwanza kusema president.
President. Mm.
Tunaonanga wengine hapo hivyo wanapata 700,000.
Mm.
Like, can you imagine ndo mara yake ya kwanza. Na what if sasa hivi anasimama, watammwagia wote. Wakenya wanaenda kumwagia wote, kwanza vijana, mayouth, majenzi wanaweza kumwagia kura wote.
Mm.
Maana huyu ni kiongozi ambaye ni msomi. Na ukiangalia sasa hivi tunatumia mambo na technology.
Nasema teknolojia.
Na technology, Na huyo ni teknolojia.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hivyo yeye akishaingia pale anajua kila kitu. Unaona?
Yeye akiingia mambo ni bangi.
Mambo ni bangi na vijana, kila mtu aomoke, kila mtu akuwe milionea.
Kila mtu aomoke. Eh.
Na hiyo ndio maisha tunataka.
Mhm.
Bana, tutaki maisha ya unaamka uko tu hapa Jacaranda unazunguka kama mbuzi imefungiwa mahali pamoja.
Mm.
Wajackoyah hataki hiyo.
Mm.
Wajackoyah anataka ukiamka asubuhi uko na pesa yako. Eh? Unajua bibi anaweza kukuacha kwa sababu ya kukosa pesa. Unaona?
Mm.
Lakini ukiwa na pesa bibi hawezi kuacha. Maana furaha kwa nyumba ni mkiwa na pesa.
Mm.
Lakini kama huna pesa bibi utamwambia nini?
Mm.
Utamwambia sijui ngojea ngojea, atakwambia ngojea huyu Mungu wako akujangi.
Mm.
Unaona?
Mm.
So furaha kwa nyumba ni pesa, na ndio kwa maana Wajackoyah anataka alete furaha kwa nyumba ze, tukiwa tunapata pia sisi pesa, unaona?
Mm. Mm.
Na hiyo ndo agenda kubwa ya Wajackoyah.
Mm.
Ako na agenda ya mwana youth awe na pesa kwa mfuko. Unajua ukiwa na pesa kwa mfuko, hata mama yako mwenye amekusomesha atasema nilizaa, sikupupu.
Mm. Mm. Na sasa si umesema ukiwa na pesa kwa mfuko sasa wanasiasa watashindwa mahali pa kupiga siasa.
Unaona? Sasa unajua wewe ukiwa na pesa na wacha waende, kwani nini?
Mm.
Si hata wako na pesa.
Mm.
Hata ukuwe na pesa.
Mm.
Tit for tat. Twende.
Mm.
Ulienda uliingia kwa class au kutokea kwa dirisha. Pia mimi nimeingia kwa class sijatokea kwa dirisha.
Mm.
Sasa tukuwe na pesa. Na Wajackoyah, unaona president wa alikuwa una huyu president wa Cuba, Fidel Castro.
Mm. Mm.
Fidel Castro namfananisha na Wajackoyah. Fidel Castro, ile nchi hata mtoto alikuwa akizaliwa ako na pesa. Na ni mafu.
Mm. Mtu anazaliwa na sahani yake kabisa.
Na pia sisi anazaliwa na anasani yake. Na Wajackoyah hapo ndo anataka atupeleke.
Mm.
Unaona?
Mm.
Unazaa mtoto bwana, kwa account kuna pesa. Hauendi kuombaomba ati unaweka pay bill.
Mm.
Kama vile Okanga alikuwa anaweka pay bill.
Mm.
Ah ah.
Mm.
Hii
Si hata Raila alishaiweka paybill.
sasa unaona hiyo unajua ya Raila ile ni PR.
Mm. Mm.
Unajua Raila ni mtu bwana. Ah, huyo ni mzee tutoke huko.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini Wajackoyah anataka ukizaa mtoto tayari uko na pesa, ako na akaunti yake.
Mm.
Unaona? Kwa sababu we Kenya sisi ni mahard worker, you know.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Hata nchi za nje zinatutambua.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini sasa unakuja unapata hapo kwenyu. Unaona?
Mm.
Wewe umetoka kwenyu hakuna chochote. Sasa unaona wananchi wa Kenya wengi wako nje kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini sasa wakipata rais kama Wajackoyah, unaona?
Mm.
Na hiyo ideas zenye ako nazo. Mimi naona Kenya Wakenya watarudi wote. Kwa sababu utakuwa una make pesa, unaona? Hatutakuwa tunaenda kukua slaves kwa nchi zingine. Unaona?
Hati Wasudanese wakikuja Kenya wanasema wako majuu.
Wakuja Kenya hapo wako majuu.
Na Wakenya wakienda US wanasema wako majuu.
Mimi nakwambia bwana, yani vitu zinaenda zikibadilika. Unaona? So ile kitu yenye mimi naomba tu Mungu asimame na Wajackoyah na Wakenya pia wasimame na Wajackoyah. Wajackoyah mimi namtakia kila laheri anapoingia katika sasa kuwania tena hii kiti cha urais tena. Hii naye tunajua we are in a winning team. Unaona? Na Wajackoyah wakishikana na Orengo, mimi nasema tu Wajackoyah waende wakae chini na ndugu yake Orengo. Hapo tu watu wataanza kujileta. Unajua ukiangalia hii inajiita Roots Party, tingiza mti. Hii inawatingiza kabisa. Tutawatingiza, tuwatingize kabisa. Unaona Tutawatingiza mpaka Zakayo aende chini.
Mpaka Zakayo aanguke chini.
Unaona vile bwana. Unaona vile radi inatingishanga. Sasa Wajackoyah ni radi. Kuwatingisha, kuwatingisha. Unaona amenyamaza tu.
Jogoo.
Huyo ni huyo tunaitanga ingwe. Chui. Unaona?
Hataiwa.
Huyo ni moto wa kuotea mbali. Wajackoyah ni moto wa kuotea mbali. Wajackoyah hata yani hii Kenya inamjua. Kama kuna mtu mwenye ambaye wanajua bwana, hata Miguna Miguna hizi fikia Wajackoyah bwana. Ai, Wajackoyah. Ai, ule ni more than Miguna Miguna. Ni kile kunyamaza amenyamaza tu. That's why unaona hata Baba Raila anampendanga sana. Kwa sababu anajua kweli huu ni ndume. Huyu ni ndume, si muoga. Si hataki watu waoga. Wenye wanaenda kujificha, tunataka mtu kama Wajackoyah, ule ni ndume, si muoga, na akitoanga sauti hivi. Ai. Hey. Mwanaume kwa nyumba.
Aliambia Ruto maneno huko kwa matanga ya nani, ya ule nani bodyguard wa Raila.
Ya.
Aliambia maneno.
Wajackoyah unaona vile alisema akaongea. Na akiongea, yani aliongea, anaongea maneno unaona every word yenye Wajackoyah anaongea iko na point. Unaona? Iko na point. Na ukicollect zile point ndio unapata zinasaidia hata serikali. Unaona? Yeye aongei ati kuongea.
Kumaanisha serikali inatumia akili yake zingine.
Inatumia akili ya Wajackoyah. By the way, hii serikali inatumia akili ya Wajackoyah. Unaona? Inatumia akili ya Wajackoyah. Vitu zenye alikuwa anaongea wana collect. Unajua pale kuna mtu anaandika, anasema hey, hii kitu yenyewe tukifanyia hivi tutaweza badilisha uchumi tukitumia hii word ameongea. Yaani unaona zile vitu zenye Wajackoyah aliongea.
Na sijaona wakiongea mambo ya bangi.
Unajua sasa kuna vitu zingine kuna vitu zingine huwa wana serikali, unajua pia wanaweza taka kutumia hii kitu, unaona, lakini kwa kujificha. Unaona? But mimi ile kitu mimi nasema chenye serikali inatumia akili ya Wajackoyah. Na ndio unakuja unapata ukichukua wasomi kama Wajackoyah, chukue kama Orengo na wengineo, waeke pamoja.
Na huyu Sifuna si msomi?
Sifuna achana na huyo, ni mtu wa PR. Huyo acha tuende apige PR zake huko. Hakuna mali bwana.
Kumaanisha yeye atoke tu ODM.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Huwezi linganisha Babu na Mwamba, Malala, Sifuna na msomi kama Wajackoyah. Wajackoyah hatumii makamasi, anatumia akili.
Na Babu Owino pia naona amegraduate juzi.
Hiyo sasa ni yake. Hiyo ni yake, unajua hapo mimi siko hapo. Mimi siko hapo. Yeye kama amegraduate hiyo ni yake. Kila mtu na riziki yake. Sasa hapo mimi kwa Babu Owino, wafuasi wake ndio wanajua.
Na akishikana na Wajackoyah je? Utasema nini?
Mimi bado siwezi kubali bana, sitaki bwana Wajackoyah aende huko kwanza. Wacha kwanza Wajackoyah. Hiyo hii sasa hii ni mrengo ya wa Munyoro. Tena unataka kutuma Wajackoyah huko. Hii ni acid, uingize kidole, sitaungua. So hapo kwanza acha tutafikiria. Maana mwanasiasa ni mwanasiasa.
Mwanasiasa.
Mwanasiasa na ujuangi wanasemanga. Kwa hiyo siku moja inaweza badilisha mambo mengi.
Wanasema weka usiweke kwa nini?
Siasa uweki kwa roho, unaweka kwa mapavu. Unaona? Yenye unapumua ina Lakini ukiweka kwa roho, wengi wanaenda kwa mchanga hapa, si kama mambo ya ball, Arsenal na Man U.
Inaenda.
Unapata watu wamepigana mpaka wengine wanarusha, unakufa bure. Hizi ni vitu ambaye uweki kwa roho. Unaona? Usiweke kwa roho. Siasa iwekwe kwa roho, mpira usiweke kwa roho. Utakufa ukiwa tu mchanga. Unaona? Ukiwa tu mchanga. So Mambo ya Babu Owino na nani hapo bado sijaelewa. Unajua huyu ni bado hajaniambia. Wajackoyah akisema hat. Sasa nimeona tuchukue Babu Owino, nitamwambia enyewe mheshimiwa, lakini ukue kama Waititu vile alisema, mkiomba mnafunga msifunge macho zote, funga macho ingine inaangalia. So kwa hivyo asikuje tena apite na chama yetu. Hapo ndio siwezi taka.
Okay. Maanisha anaweza pita na jam.
Anaweza pita na Roots Party. Anaweza kuja abadilishe mambo, unajua we. Hapana, kwanza niambia mheshimiwa Wajackoyah, think twice before.
Unaweza ambia vijana aje mambo ya Roots Party kusimama hii mambo ya MP ama MCA nini?
Kwa hivyo mimi nataka niambie vijana hivi, ni wakati wenye sasa ndoto zenyu zimetimia sasa. Hii ni wakati sasa mjitokeze. Roots Party inahitaji vijana. Na kijana ni wewe na mimi. Unaona? Roots Party inataka ma MCA na wakuwe member.
Na wakuwe member, watu wakuwe member.
Kwanza tunataka Roots Party mkuwe member wa Roots Party. Tunataka 47 counties, tunataka tutembee vijana. Mjisajili kwa Roots Party vijana. Central, Nyanza, Western, Eastern mpaka Rift Valley, every corner kwa taifa letu. Tunataka mjisajili kwa Roots Party na msimame. Wale wanasimama women rep, wanasimama MCA, senator, governor, MP, tunawahitaji. Roots Party, mlango uko wazi. Mlango uko wazi kwa wewe na mimi. Kwa hivyo mjitokeze vijana, tunasema chama ni Roots Party. Hiyo ndo chama inaenda kuleta ukombozi kwa taifa letu, inaenda kututoa kwa ukoloni, inaenda kututoa kwa vifungo, inaenda kututoa kwa umasikini, na inaenda kututoa kwa hali za ukosefu wa kazi na hali za hata njaa katika taifa letu. So kwa hivyo vijana mjitokeze, Roots Party mjiandikishe. Roots Party inawahitaji na mtapata usaidizi mkubwa sana. Kwa hivyo tunataka kutembea kila kaunti, tutazunguka. Vijana tunataka muingie kwa Roots Party. Tingiza mti. Thank you.
Asante.